Mchezaji mzuri hahitaji maelekezo mengi. Alafu wewe mchungaji unashindwa kuelewa. Yanga ndio timu pekee ambayo inasafisha wachezaji wasiofaa na wakafaa. Walikuja kina Molinga. Molinga alikuwa mnene na kitambi lakini aliondoka na magoli mengi. Walikuja kina Ipe. Mudathiri wakati tunaenda kumsajili alikuwa hana timu zaidi ya miezi 8. Alikuwa ni mvuvi Zanzibar kule, wakasema wameenda kumchukua mchezaji mvuvi wa samaki. Mudathiri amekuja katika ligi ya mataifa, ameingia katika kiungo bora. Kwa hiyo mpira wa miguu mchezaji inategemea unamtoa wapi. Mwangalie Idinado. Idinado anasajiliwa Azam, alitoka kwenye Chandimu, tunaita mpira mtaani, lakini yule pale. Kwa hiyo haijalishi mchezaji unamtoa wapi, haijalishi mchezaji ana kitambi. Sasa mimi nataka nikuulize, mchezaji wetu sana ana kitambi, ule upande alikuwa anacheza Zidane, ule upande wa kushoto atakaba nani muzana? Kwa sababu ule upande una matatizo. Upande ule una Maxi, upande ule una Pacome, upande ule inaika Kalombo, ule upande kule. Kwa hiyo all in all, sisi mashabiki wa Yanga tumepata usajili mzuri. Na nilizungumza hapa, watu walikuwa wanasema kwa nini umuone? Sisi ambao tunapata bahati ya kwenda hivi kuangalia mazoezi, unaona huyu ni mchezaji. Na nikasema siku ile mbele ya Ibra hapa, nikamwambia Kasuga, Ikangalombo atakuja kupata mechi, utamwona. Acha aanze kupata mechi fitness. Jana alichokionyesha ndani ya dakika 20 kachangia magoli mawili. Mechi zinazokuja Ikangalombo atakuja ndo winga pekee Tanzania. Saa mwenye kitabu na atakuwa na assist nyingi, mwenye magoli mengi na mwenye matatizo.
Sawa, ni Jonathan Ikangalombo na kile ambacho amekifanya jana katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Maoni yako ni yapi? Tuandikie kupitia kule live YouTube EastAfricaRadio. Tunakupata hapa. Nimekuona Mhechela Umari Jalad anasema mchungaji anabishana na ukweli, mbona mambo yako wazi kabisa. Lakini Robert Samuel anasema kutoka Tarime vijijini na wapata live, sawa, asante. Harry Abisalam anasema mchungaji mbona haeleweki? Yanga anacheza na timu dhaifu, mara msimu huu ligi ngumu, kila timu imejipanga, kipi ni kipi? Godlisten Anderson anasema mchungaji una mbwembwe lakini hujui mpira, ulishindwa kuifunga goli tatu tena wakadhulumiwa penalty ya kwao Pamba Jiji. Akaza kuandika hivyo. Jacqueline Mremi anasema muulize mchungaji, alisema tarehe 8 Simba anashinda, je, ushindi bado upo ama vipi? Haya, asante sana. Lakini Riziki Foto kutoka anasema katika timu ambayo imefungwa sana na Yanga ni Simba. Sasa mchungaji amechanganyikiwa, akiandika ujumbe wake hivyo. Nimekuona Hussein Mwanga anasema mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuamua bingwa. Mechi ijayo kuwa mechi itakayotoa ubingwa ni mechi ya Azam na Yanga, niamini mimi. Karibuni Singida Unyakumi, mchungaji uko poa sana, akiweza kuandika ujumbe wake hivi. Ni wengi wanaandika, lakini tunaenda katika mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuja kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union hii leo, ambako atakwenda kumkosa Shefondo Malona sambamba na nyota wao Musa Pimpin Kamara. Pengine kuwakosa nyota hawa kunaweza kukaleta athari gani katika mechi ya leo? Simba anataka alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union. Tuandikie ujumbe wako kule. Hii ni Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaka mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nitasikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, train inapita kwa nchi yake.
Jani. Station gani hiyo?
East Africa Radio babu.
East Africa Radio.
Wewe jana sinabii unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Yaliyojiri kwenye mjadala.
Na kwa soko letu la Kariakoo kuna nchi zaidi ya 15 ambazo zinategemea lile soko kwa ajili ya kibiashara. Sasa namna gani unamsaidia huyu Mtanzania mfanyabiashara aweze kupata? Unaangalia jambo ambalo linamkwaza huyu mfanyabiashara ni giza. Maana yake wakati fulani anafunga duka kwa sababu ule mwanga wa jua haupo tena. Sasa serikali imejenga mazingira mazuri kwamba sasa tunaenda kufunga mifumo, maana yake tunaenda kuweka taa, lakini tunaenda kushirikiana na wafanyabiashara wenyewe kuweka taa, lakini kwa ule wasiwasi wa sheria kwamba inawezekana sheria ndogo ndogo zinasema ikifika saa fulani soko la Kariakoo lifungwe, ikifika saa fulani soko la Mchikichini lifungwe, ikifika saa fulani soko la Feri lifungwe. Sasa serikali ndio maana inakuja mbele nasema Tufanye kazi mpaka masaa 24 ili sasa wewe mfanyabiashara uongeze muda wa kufanya biashara. Kontena sasa zinatoka kwa wakati, wageni sasa wanakuja kwa wingi, idadi ya kuonyesha wageni wanakuja kwa wingi na hamna shida. Kila kasha inayotoka asilimia 36 ya makasha yamezidi kuliko ile mwaka jana. Kila kasha maana yake linafunguliwa linaenda, na kakaangu Ngaga atakuwa shahidi na wafanyabiashara. Idadi ya bidhaa ambazo mfanyabiashara leo hii Kariakoo anauza ni kubwa kuliko ile mwaka jana alikuwa anauza.
Usikose kufuatilia kipindi cha Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili usiku EATV pekee.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbugi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza wala safari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Hela safari acheze Yanga kweli, yaani Yanga.
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya East Africa Radio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya ni Kipenga Extra hii hapo show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Tunaendelea na ngenga za kitaa kuyatazama yale mengi ambayo yapo, na hii leo ni Jumamosi kwa maana ya Machi mosi 2025 pale majira ya saa 10 jioni tutashuhudia mchezo pekee wa kukamilisha mzunguko wa 22 katika ligi kuu ya NBC baina ya kikosi cha Coastal Union dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakwenda kumsikia hapa kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola akiuzungumzia mchezo huo, lakini muulize mchungaji, mbona leo hujavaa jezi ya Simba wakati mnyama anacheza leo? Hatuja kuzoea hivi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna saa taifa kama taifa wale linanivaa. Mimi naipenda sana taifa langu la Tanzania.
Hakuna mtu ambaye
Naipenda sana. Na hakuna mtu ambaye yuko juu ya taifa. Zingine mbwembwe tu. Kwanza ingebidi kisheria washabiki wa Simba na Yanga kwa wiki wavae hata mara tatu jezi za national team. Ni taifa lenu. Lakini wao wanavaa full time. Yanga Yanga. Kama Yanga ndio imezidiwa. Yanga Yanga.
Umeulizwa swali.
Siku moja kwa wiki kwanza kama weekend kama mataifa wenzetu. Nyie tena hamjatembea ni Afrika.
Mimi sijatembea.
Mimi nimetembea Afrika.
Wewe umeenda wapi?
Ukienda Guinea. Umeona ukienda Guinea. Ukienda Cote d'Ivoire. Siku za weekend wanavaa zile jezi zao za orange. Siku za weekend, Jumamosi, Jumapili unakuta wanavaa. Sasa sisi tuna utamaduni wa kuvaa jezi zetu za timu Simba Simba, Yanga Yanga. Kuna kipindi mna siku za weekend mnavaa mataifa yenu. Mimi ndio taifa ni la kwenu Tanzania.
Wastara, ngoja nimpe so na baadhi ya mashabiki
yaani wao ni kubwa zaidi kuliko national. Simba wanaona kama ni kubwa zaidi kuliko national. Inabidi wewe mnavaa jezi za national team.
Haya, huyo ni mchungaji Niva Mbaga, ambako leo timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa dimbani majira saa 10 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha ikikabiliana na kikosi cha Coastal Union wana Mangush. Kumbuka mchezo wa kwanza hapa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa sare ya mabao 2-2 katika mchezo huo. Pengine kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa namna gani? Tuende tukamsikie hapa kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Selemani Matola akiweza kuelezea mchezo, lakini na wachezaji ambao watakwenda kuwakosa. Selemani Matola.
Hakuna mechi rahisi, mzunguko wa pili kila timu iko vizuri kuhakikisha inapata alama tatu. Kuna waliokuwa chini wanataka watoke chini kuja juu, kuna tuliokuwa tuko juu tunatafuta ubingwa. Game iliyoisha iliyopita imeshapita, kwa hiyo nafikiri focus yetu ni game ya kesho kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini pamoja na ugumu wa mchezo tutahakikisha tunapata matokeo. Tuna wachezaji ambao walipata injury, mtu kama Shemaloni, goalkeeper kama Kamara, na wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru Mungu kwamba wote waliokuwepo wako vizuri.
Na tumesafiri na wachezaji wote ambao waliokuwa katika kikosi kasoro hao wawili. Kwa hiyo tuko salama na tuko vizuri kabisa kuhakikisha tutapata matokeo. Sio mara ya kwanza Chamou kucheza na Hamza au kufanya rotation. Tumekuwa tukifanya rotation sana, labda game tatu za mwisho zilizopita ndio tukaweza kufanya rotation. Nafikiri Chamou hatakuwa mgeni na wala hatakuwa fitness yake iko chini, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na kama walivyoona mechi ya juzi kaingia na sasa karibuni hafu nzima kabisa hakuonekana na tofauti yote. Kwa hiyo nafikiri yuko vizuri kwa ajili ya mechi yake. Nafikiri vyote vikiunganika, mchezaji ukimpa ufundi na akitumia akili yake, kama utampa ufundi akitumia akili itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri ufundi, jinsi gani wenzenu wanavyocheza, mnakwendaje kuacha kucheza nao, hivyo ndivyo ambavyo vinavyoangaliwa. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tumemaliza, tuko vizuri kabisa. Swala la wachezaji kwenda kuwajibika na kuweza kupata matokeo.
Haya, huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba, akiweza kuzungumza kwa maana wanawakosa Musa Pimpin Kamara, lakini pia wanamkosa Shefon Malone ambaye alitolewa katika mchezo dhidi ya Azam akiweza kuumia na kushindwa kuendelea na mchezo. Lakini tumetaka kufahamu jana Young Africans wameshinda, gap la alama limeongezeka baina ya Simba dhidi ya kikosi hiko cha wananchi. Wao wanatazama nini wakiwa wanaendea michezo yao 10 ya mwisho, ambapo leo wataanza na mchezo dhidi ya Coastal Union. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba, anaeleza kwa kile ambacho Simba inakwenda kukifanya katika mechi 10 zilizosalia, wakianzia na hii ya Coastal Union.
Ni pamoja na yote, ukitazama ubora wa Simba na Coast ni mbingu na ardhi. Sisi tuna timu bora sana, lakini Coast wamekuwa wakitupa ushindani mkubwa zaidi. Mara ya mwisho Simba na Coastal Union kucheza Sheikh Amri Abeid tulimfunga mabao 8-0. Sijui na kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo tunakuja kukumbusha tulichokumbushana miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo niwaite wana Arusha, hii ni mechi nzuri ya kwenda kuishuhudia, na Coast wangeweza kwenda mkoa mwingine wowote ule, lakini wakachagua kuja Arusha simply because waliwapa thamani wana Arusha. Kwa na wao wana Arusha waipe thamani Coastal Union kwa kuja uwanjani, na wana Simba vile vile wamepata nafasi ya kuishuhudia timu yao ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na wenyewe wana wajibu vile vile wa kuja uwanjani kuja kuisupport Simba yao. Twende tukapambanie alama tatu. Tunakwenda kucheza na Coast tukiwa tumeingia kwenye kampeni yetu ya kukusanya alama 30 katika michezo 10 iliyobaki, na bahati mbaya ama nzuri tunaanza kampeni hiyo na Coastal Union. Twendeni wana Simba tukatafute alama 30. Alama 30 hizo tukizipata zote bila kupungua hata moja, mnyama anakuwa bingwa msimu huu. Sisi tukishinda mechi zetu 10 tu tunakuwa mabingwa. Yaani hesabu yetu imenyooka vibaya mno. Sisi mechi zetu 10 tu tumekuwa mabingwa, ligi imeishia hapa bila kuangalia nani kafunga nini, nani kafanya nini. Sisi mechi zetu 10 tu, only 10 games, tukishinda tu hizo basi mnyama anachukua ubingwa. Hapo tu yena yena naanza mechi 10 tu mnyama Mechi 10 tu mnyama bingwa, mechi 10 tu yena yena, mechi 10 tu.
Waache washinde.
Ni mechi 10 tu, akishinda mnyama anakuwa bingwa. Mechi 10 tu, yena yena inaanza. Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiweza kuzungumza kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi hiko. Umemsikia msemaji wa kikosi chako mchungaji? Bado
Ana ndoto nzuri na ndoto hiyo itatimia.
Okay.
Alivyosema yena yena, na kweli itakuwa yena yena.
Na ili upate ndoto lazima ulale.
Na hiyo na yena hiyo tutaisherekea sana. Katika kombe ambalo nitalibusu mara nyingi ni hilo. Tumelipigania mno. Tumelipigania mno. Kwa jasho.
Bana, wastaa, unajua naye mchungaji anaota.
Yaani ni kombe tutalibusu mara nyingi zaidi.
Yuko studio lakini anaota, unajua.
Ni kombe ambalo vile vile sisi tumeligombania kwa jasho. Yaani kwa jasho hasa. Yaani ukisikia mtu anachukua ubingwa mwaka huu, umelipigania kwa jasho kweli. Kwa hiyo Ahmed Ally anaposema hiyo yena yena, ni yena yena kweli. Turudi katika swali lako lile la msingi ulilosema kwamba leo kipa namba 1 wa Simba hayupo, ambaye ni
Musa Pimpin Kamara akiwa anaongoza kwa clean sheet 17, anazo mpaka hivi sasa, leo anakosekana.
Ni kwa ujumla kwamba Simba ana kikosi kipana. Kuanzia upande wa makipa. Kipa tunaye kipa kutoka Guinea, National team, tuna kipa kutoka Tanzania national team Manula, na msaidizi wa national team ya Tanzania ambaye ni huyo ambaye anaitwa Ali Salim. Kwa hiyo Ali Salim atasimama leo katika goli. Kwa hiyo ni wote ni wa national team. Na kuhusu Fondo kutokuwepo hakuna shaka yoyote. Tunaye mchezaji pale ambaye ni international, ambaye ana mwili mkubwa, ana umbo kubwa, ana nguvu, ana kila kitu. Charabu anaenda kuziba pengo lake. Kwa hiyo Simba kwa ujumla siku ya leo ina kikosi kipana yote kama hayupo. Ukiangalia kule mbele Mkwala kama hayupo, Ateba yupo. Ukiangalia winga huko kama Kibu Denis hayupo, unamwona Chasambi. Ukimwona huko mwelea, yani Simba imeenea kila eneo. Ukiangalia upande wa namba 4 na namba 5 imeenea. Kagoma sipokuwepo kuna kina Yasini, sio kina nani. Hapa katikati, ukienda katikati kina Ngoma akiwa hapo. Timu imeenea section zote kuanzia golini. Kwa hiyo hatuna shaka. Ukiangalia namba 2 ya Kapombe, ya Shabalala kama hayupo, yuko beki namba 2 kutoka Burkina Faso. Ukiangalia beki namba 2 ambaye kama hayupo nani Kapombe, tunapata Kijiri International National Team ya Tanzania. Kwa Simba imeenea sekta zote. Kwa hiyo leo kutokuwepo kwa Fondo, kutokuwepo kwa Kamara, Simba haitawezi kutetereka maana timu imeenea kwa ujumla. Yeah.
Kwa upande wenu na Movish sambamba na Omari na Kisarazo, amezungumza kocha Selemani Matola kuzungumzia ugumu wa ligi, lakini pia amezungumza Ahmed Ally kuzungumza namna ambavyo wanakwenda kukusanya alama katika mechi zao zilizosalia. Hizo mechi 10 ambazo wanazizungumza Simba, mmojawapo ni mechi dhidi ya Young Africans ni tarehe 8. Unaona wakiwapa joto kuelekea mechi hiyo?
Joto hakuna. Moja kati ya nampenda mzee Mwenda kwa sababu anasema si msema joto anakuwa anaahidi vitu ambavyo si haviwezi kuvifanya ama vinakuwa ndivyo sivyo. Mechi ya dabi siku zote huwezi ukasema hii mechi unaenda kushinda moja kwa moja duniani kimpira. Yani tukizungumza katika lugha ya mpira, dabi siku zote mmoja anaweza ikaa yuko vizuri, mwingine hayuko vizuri, lakini inategemea na quality, lakini kuna asilimia zipo. Sasa yeye Ahmed Ally akijiangalia na kikosi chake, namna ambavyo anafanya makosa, namna ambavyo anavyoangusha pointi kwenye timu nyingine, namna ambavyo timu yake ilivyo, je, ni kweli unaweza ukaenda kuweka bato na Dar es Salaam Young Africans ambao ina wachezaji wenye njaa ya kufunga magoli? Kwa hiyo kila mtu atakuwa na jibu lake na uhalisia uko hivyo. Hata tukikaa off mic, mchungaji mwenyewe anakuwa na wasiwasi kwa kweli.
Sawa, na wasiwasi bwana.
Sawa, wewe toka hapa.
Haijawahi kutokea hata
lakini mtu yote anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri na naamini katika hizo game nyingine hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kama ataangusha pointi kwa Coast ile ya 2-2 tena ukiongoza una goli 2, lakini mwisho wa siku, kwa hiyo mpira unakuwa na matokeo yake. Sasa kwenye Simba na Yanga tuiache. Mechi ya leo ni mechi ambayo kwangu mimi naitafsiri la 70% lazima nitampa Simba kwa sababu ukiwaangalia Coast, ukiwaangalia
leo mtani wenu naona anashinda.
Mimi yani tukienda kiushabiki, hakuna mshabiki wa Yanga atatamani Simba ashinde. Hakuna mshabiki wa Simba atatamani Yanga ashinde. Ndio maana tulivyoangusha point na JKT walishangilia kweli kweli. Na mji ulikuwa haujatulia, lakini wenyewe walivyokuja kuangusha na Azam, japo tulijua ugomvi wa mjomba na shangazi kule, sisi tulishangilia, lakini in football ukija kuangalia namba, Simba na Coast wamekutana zaidi ya mara 9. Kwenye mara 9 Coast aliambulia sare 2. Coast ikafungwa mara 7. Coast hajawahi kumfunga Simba. Uhalisia namba zidanganyi ziko pale. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga tutaombea Coast azipate hata sare, lakini kifootball kwenye hizi namba Simba ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo kwenye mechi ya leo. Hata kama ingekuwa kuna baadhi ya wachezaji 8 hawapo, ukiangalia Coast, ukiangalia na Simba the way walivyo wanavyoendea, unaona kabisa Simba ana asilimia kubwa kwenda kushinda leo, lakini chochote kinaweza kaenda.
Mchambuzi international akili kitulia, lakini akivurugwa tu, akivurugwa na mtu kituko.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba Coast wanaweza wasishindwe kupata matokeo. Kwangu mimi matokeo salama kwa Coast ni kwenda kuzuia sare, lakini pia inaweza likatokea kwa sababu wako katika wanasema katika uwanja ambao uko neutral. Ina maana Arusha si nyumbani kwa Coast, lakini wanatumia uwanja ule. Ingekuwa Mkwakwani ungesema kweli mechi inaweza ikawa iko na ugumu wake, lakini Simba naye ameondoka Dar es Salaam, yuko Arusha, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, ila naitazamia Simba anaweza leo akapata ushindi. Sisi huyu mtu Akiangusha anaangusha yeye na kutokuwa ubora kiwanjani na kutokuwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri, wana makosa yao. Lakini sisi mechi yetu, ugumu wetu, tunamtazama mimi na yeye tukikutana, mnaweza nikamfunga. Yaani Simba naweza nikamfunga mwenyewe, haina haja ya kuwatuma watu wengine. Yaani Azam ni kwa sababu wana quality ya wachezaji ndio maana kupata matokeo yanaweza katokea, lakini Simba hata kama angekuwa hajaangusha, yani akikutana na Yanga mimi naweza nikamfunga mwenyewe. Kwa hiyo huku kwingine kila mtu aweze kushinda mechi zake, tunamwombea kila laheri kwa sababu washinde leo ili tarehe 8 waje kwa wingi. Leo wakipoteza mchezo watakuwa wanakuja wakiwa dhoofu bila, lakini leo wakishinda, na sisi natamani pale kwa Mkapa siku hiyo tufunge mageti, kwa sababu wao wana mtindo wa kung'oa viti. Waje kwa wingi tarehe 8 leo washinde, iwape hali wadanganyane kama walivyokuwa wanadanganyana katika games zilizopita. Twendeni twendeni, huyu tunamudu, waje pale tunafunga
mageti, mruke mageti,
wanakula bakula zao vizuri. Tukitoka pale kila mtu anasachiwa, wewe hujavunja kiti, haya wewe toka, wewe umevunja kiti, kaa pale. Kwa hiyo tulinde rasilimali zetu za uwanja, lakini mechi ambayo inakuja ni mechi kubwa na dabi iwe nzuri, ni lazima kila mtu atoke kushinda. Yaani mtu asije mnyonge kwamba bwana sasa mimi kama nimeangusha hapa kwa Coast, huyu Yanga nitamweza. Washinde, tukutane, ubora uweze kuonekana.
Sawa, ni kuelekea katika mchezo wa baadaye ambako Simba atacheza dhidi ya kikosi cha Coastal Union ugenini kule jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Movie TZ kule Instagram anasema bwana, wao wanaiombea Yanga, wanaiombea Simba ishinde dhidi ya Coastal Union. Wana Yanga mnafuatilia Kipenga Extra, kweli mnaiombea Simba ishinde leo ama Movich anatufunga kamba? Tuandikie ujumbe wako kupitia kule Wasare 24 Instagram, nitakuja kuupitia, lakini kuambie EA Radio Fantasy League tunaendelea kutoa washindi kila mwezi na kila mwisho wa msimu, na mwezi Februari tumeumaliza hapo jana na Jumatatu hapa tutakuja kutangaza washindi ambao wamefanya vizuri kwa mwezi Februari, na lakini pia unaweza kama haujashinda mwezi ule, ukitazama kwenye msimamo kule utaona kama haujashinda kwenye EA Radio Fantasy League mwezi Februari, basi nikwambie Machi pia ni mwezi na EPL inaendelea, na weekend hii kuna FA Cup, lakini pia katikati ya wiki kuna Champions League UEFA. Weekend inayofuata tarehe 8, wakati huku Tanzania tukishuhudia dabi ya Kariakoo kule kwa, pia England kwa maana EPL kutakuwa na mechi mbalimbali zinachezeka. Kwa hiyo cha kufanya ni kupanga kikosi chako mapema ili usiweze kupitwa na kukusanya alama ama kupitwa na ushindi wa mwezi Machi. Wanasema biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Kwa hiyo unaweza kupanga kikosi chako kwa kutembelea tovuti yetu ya www.fantasy.premierleague.com na kodi namba ni FZLPBJ. Hii ni kwa wale wote ambao tayari wameshajisajili na EA Radio Fantasy League, wale mameneja ambao wako kule zaidi ya 15,000 wakiendelea kupanga kwa maana kushindania zawadi mbalimbali. Wewe ambaye haujajisajili, ni sikitike kukwambia dirisha tayari limeshafungwa. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa, na kikubwa na ambacho unaweza kukifanya hivi sasa ni kuwa karibu na EA Radio ili uweze kupata update mbalimbali kuhusiana na wachezaji, kwa maana wengine wana kadi, unaweza ukawapanga wakakupunguzia ushindi, lakini wengine pia wana majeraha, wengine pia viwango vyao vimeshuka. Kwa hiyo ukisikiliza hapo utapata tip mbalimbali za kuweza kuvuna alama, na kumbuka kila mwezi tunatoa mabingwa sita ambako washindi wa kwanza mpaka watatu kila mmoja anaondoka na shilingi 100,000, lakini mshindi wa nne mpaka wa sita kila mmoja anaondoka na kitita cha shilingi 50,000. Hii Radio Fantasy League 2024 2024 2025, vigezo na masharti kuzingatiwa. Tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kutazama uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao umepigwa ban na TFF, lakini pia tutakuja kutazama kuhusiana na kila EA Radio kwa maana ya EATV Jogging Club kule Moshi kuna jambo limefanyika hii leo. Ni lipi hilo? Endelea kusalia nasi. Tamati ni majira saa 7 kamili za mchana.
99.0 EastAfricaRadio Kampala.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Jumanne hii kwenye mjadala, unaifahamu mikopo kausha damu? Mikopo mwendo kasi je? Na je, umewahi kujiingiza kwenye mikopo mitandaoni? Sasa Jumanne hii kwenye mjadala tunajadili kukithiri kwa mikopo holela katika jamii yetu. Wachumi wanasemaje kwenye hili? Sheria zinatueleza nini kwenye utoaji wa mikopo hii? Lakini je, mamlaka zinatupa mwongozo gani kwenye kujiingiza katika mikopo?
Ni Jumanne hii saa 3 kamili usiku hapa EATV pekee.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of
Ukinigusa nyang'anyanga mwenzako sijiwezi, nikipofu na papasa juu yako.
EastAfricaradio, all hits.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Extra.
Ni wasaa wa dakika za nyongeza kwenye Kipenga Extra Show nambari 1, mashabiki ya Afrika Mashariki na Kati. Asante sana kwa ambao wanaendelea kuifuatilia EastAfricaRadio na EATV, lakini asante sana kwa ambao wanaendelea kuchangia nasi hivi sasa kwa kile ambacho kinaendelea katika Kipenga Extra ya EATV na EastAfricaRadio Show nambari 1, mashabiki ya Afrika Mashariki na Kati. Kupitia kule wastari 24 Instagram nimekuona official Daniel Performer anasema wana Simba hatuongei sana, mpira ndio utaongea, Costa anakula chuma mbili safi, akiweza kuandika hivyo. Lakini pia Renatus Mbasa anasema rais wa Wapogoro Tanzania, Yanga inaongoza ligi kwa points ngapi na amecheza michezo mingapi dhidi ya Simba? Yanga anaongoza ligi kwa alama 58, amecheza mechi 22. Simba amecheza mechi 20, ya leo inakwenda kuwa ya 21. Ameandika pia hapa toto la Nyekiwopa anasema au baba yake na Maira wa 88.1 na Njopeka mkoani Pwani. Jambo la Pamba limemaliza wananchi sasa, limemalizika wananchi sasa, maarifa, mpango, dua, kila kitu kinaenda tarehe 8. Kiufupi tunaitaka hii mechi na tunakwenda kuicheza kama na hatujawahi kucheza nao, akiweza kuandika ujumbe wake hivyo. Nimekuona pia Jovin na Asante Rabi kule Instagram anasema aka Baba Jovin Electrician wa Arusha Oysterbay, kila la heri Simba hapo Arusha, akiweza kuandika ujumbe wake sawa. Na official pia Mlumi Junior anasema naona Simba akifanya vizuri mechi zote zilizosalia, ameandika hivyo na wengine wengi wanaendelea kutuandikia. Lakini tukienda pale katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, jana baada ya kumalizika kwa mechi baina ya Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji, wakatoa agizo ama taarifa wakiandika shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF limefungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kutumika kwa michezo ya ligi kuu kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza na mpaka uwanja huo utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. TFF inazikumbusha klabu zote kuendelea kutunza na kuboresha miundombinu ya viwanja. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, ametoa taarifa hiyo hapo jana.
Salamu zako.
Okay.
Salamu zako kutoka Msolwa.
Okay, asante.
Ayubu pamoja na Paulo pale wanakusalimia sana.
Sawa, salamu zimefika, lakini tukiachana na taarifa hiyo ya TFF, tuende pale kwa mwenzetu Ambrose, kwa maana ya mratibu wa EATV Jogging Club mkoa, kwa maana ya pale Moshi Kilimanjaro. Leo bwana walikuwa na mbio za EATV Jogging Club ambapo ziliendelea, lakini pia alikuwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godfrey Mzava na mratibu, kwa maana mratibu wa jogging mkoa dada Judith pia alikuwepo, pamoja na idara nzima ya polisi, uhamiaji, zimamoto na uokoaji na watumishi mbalimbali. Kulikuwa na vibe sana katika EATV pale Moshi Kilimanjaro. Mazoezi kule kwenye director anaweza akatupitishia kule namna ambavyo vibe lilikuwa Moshi Kilimanjaro katika EATV Jogging Club chini ya mratibu Ambrose, kwa maana jambo lilivyokwenda kufanyika. Lakini wakati tunaondoka hapa, na Movic Ilkay Gundogan amekubali kuongeza mkataba ingawaje bado haijawa rasmi. Ila kocha Pep Guardiola amesema nyota huyo amesema kwa maana amekubali kuongeza ule mkataba wa mwaka mmoja ambao waliupendekeza. Ni maamuzi ya namna gani kwa Gundogan kwa kile ambacho kipo hivi sasa?
Siku zote ubingwa uchukuliwi na vijana peke yake, lazima uwe na uzoefu wa wachezaji ambao wa replace hawa vijana ambao wanakuja. Kwangu mimi Ika Goodgan kama ataendelea kubaki.